Sugu, tumebakiwa na siku chache kabla ya timu yetu kwenda kucheza mechi muhimu kabisa, mechi ambayo imeshika hatima yetu. Kama tukipata matokeo mazuri, kwa maana matokeo ya ushindi, tutakwenda kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Mtazamo wako wewe ukoje? Na bahati nzuri ulikuwepo kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza ambao tulicheza pale Ndola, Zambia.
Kwanza nilichoamini kwamba tutakwenda kucheza mechi ngumu, kwa sababu siku zote kuelekea katika makundi hakuna mechi nyepesi. Lakini kwa uzoefu tuko nao Simba Sports, kwa namna ambavyo management ya Simba na imani ilivyojipanga na namna ambavyo mwalimu Robertinho alivyoiandaa timu, niwaambie tu wana Simba waondoe hofu. Tunakwenda Chamazi Complex, tunakwenda qualify katika ligi ya makundi kwa sababu tunaamini hayo ndio maisha yetu. Na mara nyingi tunapokwenda kucheza ligi ya makundi tunakuwa tunakutana upinzani mkubwa hususan na timu ambazo zinatoka Zambia. Lakini kwa namna ambavyo wa Zambia tunawajua na namna ambavyo Power Dynamos tulivyoona, nafikiri maandalizi yamekuwa mazuri zaidi. Na niwaambie wana Simba ondoe hofu, tunakwenda kufanya vizuri katika uwanja wa Chamazi Complex.
Mwaka 2018 tulikuwa na mchezo wa aina hii hii, tukicheza na Nkana Red Devil kutoka Kitwe, Zambia. Mchezo wa kwanza kwao tulipoteza kwa mabao 2-1, lakini mchezo wa pili marudiano pale Benjamin Mkapa tukawafunga mabao 3-1, wao wakitangulia Walter Bwalya kabla ya sisi kufunga Jonas Mkude kusawazisha, Meddie Kagere kufunga bao la pili, lakini baadaye mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kupiga msumari ambao ulituvusha. Hii scenario ambayo tunaenda kukutana nayo Jumapili inakukumbusha nini ukilinganisha na scenario ambayo tulikutana nayo mwaka 2018?
Na ndio maana nikasema mara ya kwanza kabisa kama nilivyokujibu, nisema kwamba naamini kwamba tunakwenda kukutana na mchezo mgumu. Kwa sababu kama unavyoleta kumbukumbu jinsi ambavyo Nkana Red Devils ya Zambia tunahitaji kupata goli moja au goli mbili qualify dakika 14 kama ulivyosema. Walter Bwalya anatupachika katika goli la kaskazini kwa. Wana Simba tunaweka kichwa chini, lakini wakati ule Jonas Gerald Mkude anapokea pasi safi kutoka kwa Clatous Chota Chama, anapiga mua watoto wa mjini walivyosema. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza na timu za Zambia, ukiachia tu mashabiki, hata management ya Simba wanajua tunakwenda kucheza na timu ngumu. Nafikiri ndio maana maandalizi yameanza mapema kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Na lazima tuseme tunapokwenda kukutana nao Zambia, lazima tuheshimu. Ni nchi ambayo hivi sasa kwenye football ina historia ndefu katika bara la Afrika. Lakini na imani kwamba sisi tumeshakuwa wakubwa. Kinchi Tanzania tuko juu sasa hivi kuliko Zambia, si ndio? Hata kwenye vilabu sasa hivi Tanzania tuko vizuri kuliko Zambia. Kwa hiyo ninachokiamini Simba Sports, mentality ya wana Simba wote wanajua kabisa ligi ya klabu bingwa barani Afrika sisi ndio maisha yetu. Na ili tukitaka kuona mechi za kimataifa zinaendelea, maana yake lazima tukafanye vizuri katika mechi ya Zidi Power Dynamos. Kwa hiyo ninachokiona tunakwenda wana Simba 7,000 tu ambao ndio tunaotakiwa kuwepo katika uwanja wa Chamazi Complex. Lakini kwa mujibu ambavyo nilivyosikia kupitia katika peji za klabu kwamba kuna baadhi ya sehemu zimeandaliwa maalum kwa ajili ya watu wa Simba watakuwepo. Naamini tutasimama kwenye dua na sala, tutapeleka vibe katika uwanja wa Chamazi Complex, ni watoe hofu wana Simba Sports, ni watoe mashaka wana Simba Sports, na niwaambie bila uoga kilichomkuta Horoya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ndicho ambacho anaenda kukutana nacho Power Dynamos.
Ulikuwepo kwenye mechi ya kwanza pale Ndola, Zambia, Levy Mwanawasa, lakini pia Mungu akibariki na akijalia, pengine utakuwepo kwenye mechi ya mzunguko wa pili Azam Complex. Nini ambacho kilichangia, kilisababisha sisi mchezo wa kwanza kutoka sare ya mabao 2-2, unatamani kuona kirekebishwe kwenye mechi ya pili tuweze kupata ushindi na kuqualify kwenye group stage?
Kwanza lazima niamini kwamba mchezo wa mpira wa miguu kuna muda mtu anaamka na bahati kubwa ambalo niliona siku ile Power Dynamos aliamka na bahati. Lakini kitu cha pili nafikiri wachezaji wao wenyewe wamekaa wamezungumza zile makosa yote ambayo tulikuwa tunafanya kwenda kukosa magoli. Niwaombe sana wachezaji wabadilishe sasa, baada ya kuwa makosa sasa aende kuwa nini? Kwenda kuwa magoli. Naamini kwamba tukicheza kama jinsi ambavyo tulivyocheza siku ile, tukaenda kuzitumia nafasi nzuri ambazo tulizipata kuzigeuza kuwa magoli, naamini kwamba Power Dynamos anakwenda kukutana na kitu tofauti. Lakini niombe wachezaji wa Simba, spirit ya upambanaji endelee kuongezeka, kana kwamba walichofanya kule Zambia. Tulikuwa wote Zambia kama mashahidi, dakika 87 tunafungwa goli la pili, wana Simba tuliloa. Lakini wachezaji wa Simba walikwenda kupambana, walionyesha spirit kubwa ndani ya dakika 5 zile zilikuwa kama dakika 100 ndani ya Power Dynamos. Naamini walichofanya katika dakika 5 za mwisho kwenda kusawazisha goli kwenye kipindi kile cha pili, dakika za mwisho, spirit ile wakija kupambana nayo katika uwanja wa Chamazi Complex, kuna historia tena na kwenda kuandikwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Kuna historia tena na kwenda kuandikwa na Simba dhidi ya timu kutoka katika taifa la Zambia. Mwaka 79 sisi ndio tuliweka historia wa kufunga Zambia goli 5 katika uwanja wao Zambia. Ndio. Kwa hiyo ninachokiona kama wachezaji wa Simba watakwenda kuongeza spirit ile ambayo walionyesha dakika 5 za mwisho katika uwanja wa Levy Mwanawasa, Naamini kwamba Power Dynamos wanakwenda kukutana na kitu tofauti zaidi. Wanakwenda kukutana na kipigo ambacho naamini kwa miaka 15 mpaka 20 hawajawahi kukutana nacho. Na niwaambie Power Dynamos wanakuja katika kipindi kigumu katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanakuja katika wakati mgumu mno katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanakuja katika kipindi ambacho Simba mentality yake kwenda kuishi katika maisha yake, maana yake group stage na kwenda finali ya klabu bingwa barani Afrika. Wakae wakijua Power Dynamos ndio ngazi ambayo Simba tunakwenda kupanda kwenda kucheza katika mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika au group stage. Na bahati nzuri, jambo jema, siku hiyo nitakuwa VIP pale kwa sababu mzee nimegonga platinum.
Sio VIP, ni mtu wa platinum utakuwa.
Mtu wa platinum nitakuwa pale.
Utaanzia safari yako wapi?
Na mwanga, naanzia Serena.
Kwenye basi mbele Kingola.
Kwenye basi mbele Kingola, nyuma huku pikipiki, mzee niko pale burudani, naondoa mashaka na kwenda kuangalia John Bareke. Dakika ya 7 anapokea pasi safi kutoka Mohamed Hussein Tshabalala. Ngoma nyavuni dakika 7 tunayoa katika uwanja.
Kisugu, hebu tuambie, mara mwisho tunacheza na Power Dynamos ulikuwa kwenye Simba Day. Saa 7 na dakika chache, 5 mpaka 15 tayari tulikuwa tumeshajaza uwanja Benjamin Mkapa ambao unabeba watu 60,000. Tunaenda kucheza nao tena Azam Complex ambao unapokea watu 7,000. Zungumza na mashabiki wa Simba na pengine saa ngapi unaona tunaweza tukaujaza huo uwanja?
Kwanza niwaambie mashabiki wa Simba, sisi tuna pati yetu ya kucheza. Mashabiki wa Simba, management ya Simba ina pati yao, technical bench ina pati yake, wachezaji wana pati yao, lakini mashabiki wa Simba nasi tuna pati yetu. Moja ya pati yetu kuhakikisha kwenda kuisupport team. Moja ya kuisupport team ni yule ambaye moja ya kwanza anayekwenda katika uwanja, si ndio? Kwenda kusupport team, ukiachia wengine ambao wanaobaki nyuma ambao hawakwenda katika kiwanja. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, twendeni tukaonyeshe ubora wetu ambao katika bara la Afrika tunaambiwa klabu ya Simba na mashabiki bora. Twendeni tukaonyeshe ubora wetu. Moja ya kuonyesha ubora wetu kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja wa Chamazi Complex. Na naamini kama takwimu sahihi sahihi zinaweza kutolewa, aidha tiketi zimebakia katika 100, 200 au zimebakia 300 ikiwa zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba wafanye kuli hali, wahakikishe kwamba wanachukua tiketi kwenda kukutana Chamazi Complex. Kiwanja kinajaza watu 7,000 tu. Hata mashabiki wa Simba wa Chamazi pale kwetu wakiamua watu wa Dar es Salaam tusubirini sehemu nyingine nendeni mkashangilie mpira. Lakini naamini kwamba watu wa Chamazi wenyewe, watu wa Mbande, watu wa Kisewe tuna uwezo wa kujaza uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo wale ambao wana nia madhubuti kwenda kuisupport team, naambia wafanye haraka wachukue tiketi, zimebakia chache.
Kisugu, wewe ni mkazi wa Mbagala, Chamazi na maeneo hayo kuendelea huko mbele. Tuambie mashabiki wa maeneo hayo wanazungumza nini, lakini pia hata kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp mashabiki wa Simba Sports Club wanazungumza nini in terms kuelekea kwenye huo mchezo?
Kwanza nichukue nafasi nimpongeze sana mwenyekiti wa klabu mzee wetu Murtaza Mangungu. Unapozungumzia Mbagala sasa hivi unazungumzia wilaya Kisimba. Kwa hiyo sisi watu wa Mbagala katika wilaya ya Mbagala tumejipanga kikamilifu juu kwenda katika huu mchezo. Maana yake ndio maana nikasema watu wa mjini tuacheni kidogo hii mechi tukaimalize wenyewe Chamazi Complex, tuna uwezo wa kujaza watu 7,000. Kwa hiyo kwa sababu tumeteuliwa kuwa wilaya, tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa, wala hakuna hofu na tunakwenda kumpiga Power Dynamos katika uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo moja ya kuzungumza niwaambie tu wana Simba wa Mbagala, moja ya azima yetu kuonyesha kwamba kile ambacho alichofanya mwenyekiti sawa sawa kutupa wilaya, kwanza ni kwenda kujaza uwanja wa Chamazi Complex. Cha pili kwenda kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika uwanja wa Chamazi Complex. Tunapataje matokeo mazuri? Maana yake tunakwenda kushangilia mwanzo mwisho. Vibe tutakalopeleka lile, kwa sababu ujumbe tumeshaupata kutoka kwa msemaji wa CAF Ahmed Ali. Siku hiyo tunapiga saluti, kakanyaga moto, wazee tunayoa Chamazi Complex. Kwa hiyo niwaambie tu wakazi wa Mbagala tukutane Chamazi Complex kwenda kuisupport timu yetu.
Maswali mawili ya mwisho, kwa unavyoona Power Dynamos mpaka dakika 90 zinamalizika anakufa ngapi? Na wewe nikikupa nafasi ya kunipangia wachezaji 11 ambao wanatamani kuanza kwenye mchezo wa Jumapili.
Kwanza anakufa sita. Hizo wala hazina ubishi.
Sita ngapi?
6 bila hiyo brother.
Tumemaliza. Kikosi chako wachezaji 11 ambao wanatamani kuona akianza.
Simba na wachezaji bora sana. Mimi naamini Kwa Simba ambayo ya sasa iliyokuwepo kabla sijapanga, na waita wachezaji wanazunguka afu na mwaga jezi na mbele yote atakayewahi ataanza katika hiyo mechi. Naamini yoyote atakayekwenda atatuwakilisha vizuri na tutapata ushindi.
Kwa zile 6 naona 8 unaweka.
Sita zile anaweka John Bareki, nimuona kabisa kwa sababu ana hasira anakwenda kupiga tatu, anapiga hat-trick.
Tatu
mchezaji wa kwanza anakwenda kuandika historia katika mashindano ya CAF na kwenda kupiga hat-trick mara ya kwanza katika nchi. Na mbili hizi naziona, moja Mohamed Hussein Tshabalala, kuna nchi ananitwangia katikati ya uwanja pale. Sio vizuri. Alafu namuona huyu midfield wetu huyu
Ngoma
Fabius anatupiga goli la tano kwa cross safi kabisa iliyopigwa na Shomari Kapombe, anapiga kichwa hivi. Alafu la mwisho kabisa anasema mchawi mpe mwana Clatous Chama anakwenda kuwa ndugu zake. Anakwenda kwa ndugu zake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kabisa Power Dynamos anakwenda kupata kichapo kikali cha goli 6. Hakuna doubt. Ila wasinite mimi mchawi. Ila utabiri upo. Yusuf usihofu, mchukue mali ya mkeo, atapata mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu yupo pamoja nasi. Alizaliwa mtoto gani? Wa kiume. Kwa hiyo utabiri, mimi natabiri goli 6 zinakwenda kutimia.